Je, unafanya maamuzi ya biashara kwa kutumia hisia au kwa kutumia takwimu? Kwa majina naitwa Nyakainja Manyama, ni mkuu wa kitengo cha Monitoring and Evaluation pamoja na Data Analysis. Kitengo cha Monitoring na Data Analysis kipo kwa ajili ya kusaidia wewe mjasiriamali kuweza kuchambua taarifa zako, kuzikusanya na kuzifanya ziwe taarifa yakinifu kuweza kukusaidia wewe mjasiriamali kufahamu mwenendo wa biashara yako, kufahamu kama ni bidhaa au huduma gani zinafanya vizuri, changamoto ambazo zinaikumba biashara yako na kuziweka kwenye mfumo ambao unaweza kukusaidia wewe kama mjasiriamali au mfanyabiashara kufanya maamuzi ya yakinifu ambayo yanaweza kuleta tija katika biashara yako. Kuweza kutambua maendeleo ya biashara yako, kufahamu aina ya wateja unaohudumia na tabia zao, kufahamu bidhaa ambazo unauza na mwenendo wake, kwamba ipi inafanya vizuri katika biashara yako na ipi haifanyi vizuri, kwa sababu ukitumia taarifa vizuri kwenye biashara yako itaweza kukuambia wapi kuna changamoto na uweze kuzitatua vipi. Vile vile inaweza kukusaidia kuweza kuokoa rasilimali, especially rasilimali fedha, kwamba kujua ni wapi umewekeza hela nyingi na wapi unatakiwa kupunguza matumizi, lakini pia rasilimali watu, lakini rasilimali kwa ujumla, kwa maana ukiwa na taarifa ambazo ni stahiki zinaweza kumwelewesha mwekezaji au taasisi ya fedha kujua kwamba biashara yako inafanyaje, inafanya vizuri au inafanya vibaya, lakini pia itawapatia dira ya kuweza kujua hata kama wanawekeza au wanakupatia kiasi fulani cha fedha, ni kwa namna gani wewe utaweza kurejesha. Sasa wajasiriamali wengi wanajiuliza kwamba labda kuweka kumbukumbu au taarifa au takwimu ni zile tu za fedha. Hapana, kuna takwimu nyingi sana ambazo zinaweza kutusaidia kwenye biashara. Na pia wengine wanaweza wakajiuliza na kuona kwamba labda kuweka hizi takwimu ni kwa ajili ya biashara kubwa. Hapana, biashara zote zina takwimu. Sasa sisi TAPBDS tunaweza tukakusaidia kwenye namna ya kukusanya hizo takwimu au taarifa au tuseme data ambazo sisi pia tunaweza kukusaidia kuweza kuzichakata na kuzichanganua ili ziwe taarifa stahiki za kuweza kukusaidia wewe kwenye biashara yako. Na tunaamini kwamba kila biashara ina taarifa, ila namna ya kuzitumia au kuweza kuzibadilisha na kuzigeuza ili ziweze kuwa taarifa stahiki, hiyo ni kazi yetu. Kwa hiyo sasa, mjasiriamali, usiendelee kutumia hisia peke yake kuweza kufanya maamuzi, kwa sababu wajasiriamali wengine wanaweza akasema kwamba biashara yangu inafanya vizuri. Yes, inaweza kuwa inafanya vizuri, lakini utajuaje inafanya vizuri na kwa kiasi gani na kwa namna gani? Una product let's say 5, lakini inafanya vizuri kwa maana unaona income yako inaingia ni ya kutosha, lakini kumbe ni bidhaa mbili tu kati ya zile ndo zinafanya vizuri. Kwa hiyo tunapokusaidia sisi kuweza kuzichanganua taarifa zako ili kuweza kusaidia katika maamuzi, ni kwamba tunakusaidia pia kujua wewe uwekeze nguvu kwenye aina gani ya huduma zako au aina gani ya bidhaa. Kwa hiyo hiyo itakusaidia wewe pia kupunguza nguvu kwenye maeneo ambayo yatakuwa labda yanatumia rasilimali fedha tu kwa wingi, lakini hayaleti matokeo ambayo ni sahihi. Kwa hiyo sisi kama TAPBDS tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia usiendeshe biashara yako kimazoea, bali endeshe biashara yako kwa takwimu stahiki. Ili kupata huduma hii na nyinginezo ambazo tunatoa hapa TAPBDS, karibu kutembelea social media handle zetu Twitter, Facebook, LinkedIn pamoja na YouTube, zote zinapatikana kwa jina la TAPBDS. Lakini pia unaweza kutembelea website yetu www.tapbds.com. Lakini pia kwa yule ambaye anatamani kufika physically, karibu, tuko Mwenge, njia ya kwenda Coca-Cola Industrial Area, tuko jengo la Natai floor namba 4.